Wadau na wadakuzi, Oga Obinna na baby mama wake mpya ambaye ni mamake Ellanny hivi sasa wana trend kwenye mitandao ya kijamii, na watu wamekuwa wakijiuliza huyu mama Ellanny ni nani? Mbona hatujakuwa tukimuona na Oga Obinna, na mbona hatukuwaijua kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Oga Obinna? Wadau, kabla tuendelee, wacha tuangalie some of the videos ambazo zimeresurface baada ya Oga Obinna kuintroduce huyu mtoto wake wa tano Ellanny, ambazo zinaonyesha kwamba walijuana kutoka kitambo.
I think he just played, I think like 90% of artists that started at around the same time I started would have, like, they have history with Pacho Entertainment.
Major role.
So my first studio ever, the first song I recorded, I recorded my song for free at Naiboi. And I remember he just had my first recording and was like, we need to work on something together. So
Wadau na wadakuzi, kabla ifike to a point ya watu wawili kuwa in a relationship, lazima wachumbiane, wakatiane na pia wadeta. Na hii iliweza kuwapenia pia Oga Obinna ambaye alikuwa na uhusiano na huyu mwanadada, that is 2022, ambapo walianza kudeti, kuchumbiana na kawa wanaonana ana kwa ana. Na mkikumbuka vyema kabisa, kuna video moja ambayo demu wa Facebook aliweza kuonekana wakiwa na Oga Obinna, ambapo alikuwa akijaribu kumnyang'anya simu aweze kuona namba ya huyu mwanadada wa Eldoret. Na demu wa Facebook aliweza kusema kwamba yeye hawezi ruhusu virahisi rahisi kunyang'anywa bwana, na ndiposa alikuwa akitaka namba ya huyu mwanadada ambaye ni wa kutoka Eldoret, ambaye hivi sasa ni the new baby mama Oga Obinna, ambapo Oga Obinna alienda mbele na kukataa na simu na kusema kwamba akiona hiyo simu haitaweza kumfanya bubujiko na machozi kwa sababu simu yenyewe ni kitunguu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba hata demu wa Facebook alikuwa akijua kwamba Oga Obinna walikuwa wakichumbiana na huyu mwanadada, that is mwaka uliopita. Wadau, kuna hii video ambayo imeresurface ambapo Oga Obinna alionekana akimfanyisha interview mwanadada ambaye anafahamika kama Tali 254, ambapo aliongelelea more about to her music na kusema jani na pia kusema jinsi ambavyo Naiboi aliweza kumsaidia hadi mahali ambapo amefika. Na Oga Obinna akamuuliza kana kwamba anaweza smash na Naiboi, akasema kwamba hawezi kwa sababu ya respect. Wadau, pia hu mwanadada kuna wimbo ambao walificha wakiwa pamoja na Oga Obinna unaoitwa I Do, ambao walitoa mwaka wa 2022, wimbo ambao ni wa love na unafanya vyema kabisa. Na kwenye video mwanadada anafanya harusi na Oga Obinna pale, the same way Oga Obinna alifanya wimbo na demu wa Facebook kwenye Forever, ambapo demu wa Facebook pia alikuwa amevalia vazi la harusi, na hii inaonyesha kwamba hawajaanzana saa hii, ni wamejuana kutoka kitambo. Na pia kuna another video ambayo imetrend ambapo Oga Obinna alionekana akiwa na mwanadada kwenye gari wakati ambapo walikuwa wakifanya preparation za kushuta huu wimbo wao. Wadau, baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kudokeza kwamba yuko na mtoto ambaye alizaliwa mwaka uliopita na hakujua kwamba alikuwa amewekana mimba kwa sababu huyu baby mama wa kwake alikuwa shatoa implant ya kwake, na wakati ambapo alijifungua hakumwambia Oga Obinna, na Oga Obinna Alijua baadaye through a third party. Na baada ya hayo yote, Oga Obinna alienda mbele na kuintroduce huyu mtoto kwa watoto wenzake, ambapo wana DCI wa Kenya waliamua kufanya uchambuzi na kujua ni nani the new baby mama wa Oga Obinna, na their conclusion ikaweza kumwangukia huyu mwanadada ambaye ni Tali 254, ambaye aliamua kutojificha na akaamua kushare video akiwa na mtoto wa kwake, kitu ambacho kinaonyesha kwamba she is the new mom in town wa mtoto wa Oga Obinna wa tano anayefahamika Ellany Thompson Magana. Na hizi habari za huyu dada kujifungua mtoto wa Oga Obinna ziliweza kupokelewa positively na Wakenya ambao walimpa hongera na kushare positive comments. Wadau, ni nini ambacho unasema about these young parents ambao wamejuana for so long hadi ikafika to a point ya wao hivi sasa wameona matunda ya mapenzi yao?